Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah anasema wa an laisa lilinsanu illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura, na si juu ya mwanadamu itakapokuwa lile lengo analolikimbilia, hadafu, target yake anayokwenda, wa anna sa'yahu sawfa yura, na ile target yake ndiyo atakayoiona. Kisha tutakwenda kulipwa huko siku ya Kiyama kutokana na haya mambo ambayo tumekuja kuyafanya. Hebu nikuulize wewe mwenzangu, target yako ni nini? Maana ukitizama na ukipata historia na ukijifunza, watu toka siku walioingia katika hii nchi wanakwenda mbio, wanaitafuta pesa na wanaipata, lakini sijui alikuwa akipata target yake kiasi gani ndo aache hizi mbio, bali kila siku tunaona watu wanakwenda mbio wanaitafuta pesa na wala hujui mwisho wake ni kiasi gani, wakipata hiyo ndo mapumziko yao kwenda mbio, ameshatulia. Allah anasema mwanadamu amemuumbia katika kuzipenda pesa, mkushanyo mkubwa, lakini akhera ndiyo bora na ndiyo sehemu ya kukimbilia. Shekhe, tafuta pesa, hujakatazwa, lakini kuwa na malengo. Watoto lazima uwatizame na lazima wewe mwenye ujiwekee malengo, kwa maana kile unachokitoa kwa ajili ya Mungu ndo utakachokikuta mbele ya Mungu. Hizi pesa utakazozichuma ukazieka na mamali watakaorithi kama hujawapa mafunzo, hizi pesa ndo zitakazo, hii nyumba ndo zitakazochukuliwa kaingizwa wanawake wabaya, watu wakaenda kufanya zinaa, na pesa ndizo watakazozichukua watu wakaenda wakanywa mapombe kwenye mapabu. Walee watoto wako, watoto wako angalau watakuja kukuombea dua. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath sadaqatun jariya au ilmu yuntafihi bihi au waladun salih yad'u lahu. Sasa wewe leo unatafuta pesa, mwanao humlei kwa mafunzo ya Kiislamu, atakuombea dua saa ngapi mtoto huyo? Ambaye Mtume anasema angalau mtu akapata yule mtoto mwema akawa anamuombea dua, ile ni hazina. Umejenga msikiti, umefanya kisima, kikakusaidia angalau kufanya amali zako ziendelee siku ya Kiyama, na huyo mtoto mwema atakayekuombea dua. Sasa shekhe wangu, unatengeneza nini? Unatengeneza dunia yako kwa kuuza akhera? Usifanye hivyo, itengeze akhera yako kwa kupitia duniani kwako. Fanya kazi vizuri, kuwa na time na watoto, wasomeshe watoto malezi ya dini ya Kiislamu, wasije akakutoka ikawa wewe ndio sababu umekuja kuileta damu yako hapa ukaipoteza. Tutakuja kuulizwa. Sasa hivi huwezi kujua, kwa sababu mimi na wewe na wengi tuliokuwa hapa ni vijana, lakini wakati utakapofika mambo yatakuja kukukumbusha. Anasema Waswahili wanasema kikikupoa kidonda kovu itakukumbusha. Wa alaikum warahmatullahi.